Rayvanny na Fayvanny, siri ni nzito hii mpaka sasa hivi, sintofahamu kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Aise, inatuumiza of course tulio wengi, kwa kuwa hili penzi si tuliliombea mengi mema sana, yani wachache sana bana walioombea mabaya, lakini mimi nikukumbushe tu wakati na kufahamisha mabaya ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Taarifa ya mwisho kabisa mbaya ambayo mara nyingi nimekuwa nairudia hapa hapa Hot Chamber ni ile ambayo aliitoa Juma Lokole, kwa maana ya kwamba mshikaji alidai pia kwamba kama itatokea Fayvanny na Rayvanny, kwa maana ya Fayma na Rayvanny, mtoto wa Kinyakyusa Raymond, wakafunga harusi, basi Juma Lokole aliahidi kwamba yupo tayari kuacha kazi pale Wasafi. Nilizungumza pia kitu nikasema, kwa nini Juma Lokole ameongea hili jambo? Labda kuna kitu anakifahamu kati ya Ray pamoja na Fayvanny, ama kuna kitu behind ya hili jambo. Just imagine tu mshikaji alitoa wapi huu ujasiri. So hiyo mimi nakukumbusha tu ufahamu pia kwamba hapa iko namna. Mpaka sasa hivi nikujuze tu kwamba taarifa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii kwa watu wa karibu na nini na nini ni kwamba ili penzi bana tayari jini mkatakamba kashaingia. Nitakujuza kinachoendelea mpaka sasa hivi kwenye account ya Instagram ya Fayma pamoja na account ya Rayvanny kule kwenye Instagram account. Na ni juzi tu tuliona Fayma akitamba kwamba siku akiachwa na bana Rayvanny mumuue yuko pale. Na sasa hivi nafikiri ni taarifa ambayo ina make headline sana kwenye mitandao na Hot Chamber pia as usual pia tuko hapa kukurahisishia juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi tu hapa najisikia kama kutetemeka hivi kuelezea hii habari kwako Mtanzania, and mtu ambaye unaamini pia upendo upo siku zote. Kwa upande wa pili kule kwa Paula ambaye wengi wanaamini maybe ndiyo chanzo na Rayvanny anataka kurudi kule kurudisha majeshi, yeye bado yupo na bwana Marioo na penzi ndio kwanza limetaradadi, na juzi tuliona Kajala Masanja akisema tayari bana Marioo amekwisha kutoa posa kwa kina Paula. Kwa hiyo wale ambao mnaamini Paula pia ni chanzo cha hili jambo hapa, inabidi mtulizane sana tu. Taarifa za kuaminika kabisa kutoka kwa watu wa karibu na familia ya Kajala ya Fayvanny, kumradhi we Kajala, zinadai kwamba penzi la Rayvanny pamoja na Fayvanny hatimaye limefikia tamati, kwa maana ya kwamba wao wenyewe wawili hawakupoa kabisa. Chanzo ni nini? Hili ndio jambo ambalo watu wengi pia wanatamani kulifahamu, maana hapa katikati mapenzi yalikuwa yamepamba moto sana. Na mimi nikujuze tu kwamba hili nalizungumza mwenyewe kabisa mchana kweupe. Kama ni kweli hili penzi litavunjika kabisa, yani ile haiwezi kurudiana kabisa. Ray bana atafute mwanamke mwingine, Fayvanny atafute mwanaume mwingine. Hawa si watu tena bana. Just imagine kwa taarifa ambazo tulikujuza kwamba kipindi ambacho Ray pamoja na Paula hapo kwenye mahusiano, Fayvanny unaambiwa alikuwa anafahamu pia kwamba penzi liendelee, kwa maana ya kwamba walikuwa wanamzuga Paula, lakini just imagine watu walikuwa wanafanya mpaka tendo bana. Sasa unasema unamzuga ili iweje? Kwa ajili tu ya kumsaidia Rayvanny ile kesi yake iishe, asije akaenda sero miaka 18 kutembea na mwanafunzi masihara. So ilifikia huko, hiyo roho Fayvanny aliitoa wapi bana? Lakini tulikuja kugundua pia behind the scene kuna michezo ambayo Fei alikuwa anaicheza, si hatuijui, baada ya kusikia zile connection kutoka kwa bwana Karisa ambazo alisema kwamba Fayma alikuwa akimtumia hizo picha na walikuwa na picha za kwao za utupu utupu hivi ambazo Karisa alisema akizingua kikaa kizembe mimi naziweka hadharani. Oi, uwe kuweza bana we, ngoja nikupeleke kwenye makubwa ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi kuanzia jana kwa hawa wawili wapenda nao. Mimi naitwa Samba SMBA, binamu kazeni wako. Nimekaria kwenye mic za Hot Chamber right now kwa ajili ya kukujuza, lakini mimi najua pia wewe unaweza kuniandikia kile ambacho uko nacho sasa hivi, tukawa tunaenda sawa tu. Wewe niandikie tu, niambie binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa hivi. Ila kubwa zaidi ushauri wako kwa Ray pamoja na Fei. Ai.
Jana jioni kabisa ni siku ambayo kwenye pages tofauti tofauti tulianza kupata hizi habari, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo tulijaribu kusogelea watu wa karibu na familia ya Rayvanny pamoja na Ray, wanatoa majibu ambayo yana ukakasi mwingi sana. Kwenye Instagram account ya Rayvanny ni kujuze mpaka sasa hivi tayari kasha unfollow Rayvanny na Rayvanny amemunfollow Rayvanny. Hawa si marafiki tena kwenye mitandao ya kijamii. Ai, huyu bwana Kendo anasema kumekucha huku sasa ni muda wa kujua mengi, hebu watuambie nini kinachoendelea katikati yao. Bana juzi tulijuzwa kwamba soon as possible tunaweza tukaraubwabwa kati ya Ray pamoja na Rayvanny. Na Rayvanny alisema mwezi wa 8 yeye na Rayvanny wanafunga ndoa. Na juzi tu tena alieleza kwamba Ray ameshaenda kwao na kashatoa mali kitambo tu, kwa maana ya kwamba hapa kilichobaki ni kura mchere, lakini mambo yamekwenda tofauti. Sasa hivi ninapozungumza na wewe ni kwamba tayari Rayvanny amemunfollow Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram, amemblock na Rayvanny kamblock Rayvanny kupitia Instagram account ya kwake. What is going on here? I say inaniumiza hii kama mimi vile, you know that pia mimi sipendi kuona watu wanazinguana hivyo. Da. Bana, sije kulia kwenye mic, acha mimi sign out bila hapa the told you before SMBA Samba kazi yako binamu. Hii hapa inaitwa Hot Chamber na hii ni Hot Hot. Na rudi baada ya dakika 3 alafu tutajuzana yale ambayo tunatamani kuyafahamu. Dakika ni 3 tu the told you.